Yesu asifiwe. Tengeneza mlango, fungua mlango. Baridi. Leo nataka tuongelee kuhusu upendo. Semeni upendo.
Upendo.
Nataka tuongelee kuhusu upendo. Na maandiko yetu matakatifu yatatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mlango ni wa 13. First Corinthians chapter 13 from verse 1. Bwana Yesu asifiwe. So tutaomba kidogo kwa maandiko alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli, tunakushukuru mtakatifu wa watakatifu, maana wewe ni Mungu. Angalia, imefika kipindi cha watoto wako wanaenda kupokea neno. Angalia Roho Mtakatifu, tunaomba ukaweze kunena. Tunaomba ukaweze kunena katika jina la Yesu Kristo. Yale yote ambayo umekusudia kutufundisha Yesu, inaomba ya kwamba ukaweze kutunenea katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila maroho ya confusion wakati wa mahubiri. Tunakemea kila maroho ya confusion wakati wa neno lako. Tunakataa maroho ya usingizi na uchovu katika jina la Yesu Kristo. Wakati neno linaenda kupita, wacha watoto wako wakaweze kulishwa, wakaweze kushiba. Wacha watoto wako wakaweze, Roho Mtakatifu, kupokea neno lako. Neema yako ikatawale, nguvu zako zikatawale. Hadi kwa Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amen. So nitaanza mstari wa kwanza. Inasema hivi: nijaposema kwa lugha za mwanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia nijaposema kwa lugha za wanadamu ama za malaika, kama sina upendo, mimi ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata kama niko na anointing, ya kwamba ninaweza kucommunicate na lugha za kiroho, ninaweza communicate na malaika direct, kama sina hiyo roho ya upendo, hiyo yote ni kazi bure. Vipawa ni kazi bure. Connection yangu na Mungu ni kazi bure. Kwa hivyo tunaona upendo unakuja pale juu, pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, maandiko inasema hivi: tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona upendo unakuja mbele ya imani hata. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe kama uko na imani na hauna upendo, kwa hivyo hiyo imani yako imekuwa ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa uko na gift ya prophecy ya kwamba wewe unaweza kuyatambua mambo yaliyopita na mambo yajayo, kama hauna upendo wewe ni kitu bure. Yaani hivyo ndo upendo ni kubwa. Yaani ni kubwa, tunaona imepita unabii, tunaona imepita imani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananipata mahali. Yaani hii upendo ndio inaanza mwanzo. Wakati mnaishi na watu kule katika majumba yenu, kule kwa maplot, kule kazini mnavyokaa na watu, vile mnakaa, it matters a lot. Si vile mnafanya kazi. The relationship between you people ndio itamata vile mtafanya kazi. Ukikaa na watu ambao wako na chuki na wewe, watashinda wakikutafutia nuksi. Lakini ukikaa na watu ambao wanakupenda na mnapendana, utapata hawa watu wanarahisisha kazi yako. Mahali unaenda kukosea, wanakuambia hapa, hapana, usifanye hivi, nani supervisor ataleta shida. Lakini yule ambaye anakutakia mabaya atakuacha, sema wacha akosee, wacha akosee, ndio impate, wacha afukuzwe kazi. Huyu mtu anatusumbuanga hapa. Bwana Yesu asifiwe. So unaona upendo unazidi. Upendo kazini, unafanya kazi inaenda juu, unafanya kazi inaenda vizuri. Upendo katika nyumba inafanya ndoa za watu zinaimarika, inafanya baba na mama na watoto kunakuwa na amani katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kusimama hapa mnatuambia huyu ni mume wangu tunampenda sana, huyu ni mke wangu nampenda sana, alafu mkifika kwa nyumba mnapigana, mnapigana ngoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wanapiganga bibi zao ngoto, kwanza wale warefu, alafu wameoa bibi wafupi. Unasikia tu cook, badala uambie mwenzako chumvi haijatosha nini kwa chakula, anasikia Ngoto. Anasema si ungeniambia ni chumvi. Hata hajasema lakini amegesi. Amejua tu hiyo ngoto ni ya nini? Ni ya chumvi. Hapana, tuchukue hivyo. Wacha tuwe na upendo. Kama ni kurekebishana, turekebishane kama tunapendana. Lakini si upendo unaambia mtu nakupenda, lakini hilo unamtendea, ai, ni mambo ingine tofauti. Tuendelee na maandiko katika mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Jameni, yaani hata kama wewe unasaidianga watu, tuseme kwa mfano sasa wa Pastor Ezekiel, maana yeye ndo anasaidia watu sana. Wakati anabebanga maroli yake ya chakula anapeleka huko, wanaita wapi huko mahali kumekauka, huko Turkana, anabeba chakula ya milioni 3 anapeleka huko. Ati maandiko inatuambia eti kama hana upendo hiyo yote ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kusaidia yote, ati kama hana upendo, heri hizo chakula zake zingekaa huko New Life. Angefanya nini? Angepeleka kwenda kusaidia watu. Ati sasa nijitoe niungue kwa moto juu yenyu, ati nikuwe sacrifice, ati sema sawa, hata najitolea juu yenyu, nyinyi msifanywe kitu, mimi wacha nikufie dhambi zenyu. Kama sina upendo ni kazi nini?
Bure.
Kazi bure. So bado inarudi the greatest commandment ya kwamba love your neighbor as you love yourself.
You love yourself.
So jirani yako kukusaidia si ati anakupenda. Kuna kitu umeanza kupata hapa, ati wai fulani niko na shida, nisaidie na 1500, amekutumia. Haimaanishi anafanya nini?
Ananipenda
Anakupenda. Anaweza kuwa anakusaidia juu ako na roho ya kufanya nini?
na kunisaidia.
Ya kusaidia. Lakini ni kazi bure kama atakuwa na roho ya kusaidia lakini hana upendo. So love is not defined kwa kupeana. Mtu anaweza kuwa ana take care of you lakini hakupendi.
Anipendi.
Yeye anafanya kwa sababu ni majukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapojukumika manyumbani mwetu, kazini, popote pale, tujukumike tukijua tunafanya kwa upendo. Tusisahau hatunasaidia tu huyu watu wanasaidiana, wanasaidiananga. Hapana, tusaidiane kwa sababu tunapendana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari ambao ni wa 5 unasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivunii, haukosi kuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa upendo huvumilia. Kwa hivyo katika upendo kuna nini? Kuna uvumilivu. Katika upendo kuna nini? Kuna uvumilivu. Kwa hivyo yeyote ambaye anajidai ako na upendo na hana uvumilivu, yote ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama una upendo, unafaa kuvumilia mwenzako, unafaa kuvumilia pale kazini, unafaa kuvumilia pale nyumbani, kwa chochote unafanya, unafaa kukuwa na nini? Na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, tunaambiwa upendo hautakabari, upendo haujivuni. Ukiwa na upendo haufai kuwa na kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unatenda matendo kwa kujiinua, unatenda jambo fulani kwa kujiinua na kwa kutenda matendo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bali ukiwa na upendo unafaa kuwa mvumilivu na hufai kujivuna ya kwamba leo umesaidia huyu juu unampenda, hufai kujivuna ati kama sio mimi angekuwa hapo mahali yako, ati kama sio mimi kumchukua kumpeleka mahali pale kwa maombi, ati kama sio mimi kumpeleka pale, kama sio mimi kumjulishana na Pastor Frank, ati huyo mtu mambo yake ingekuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kujivuna. Kama una upendo unaifanya kwa roho safi, na chochote ambacho unaendeleza, unaendeleza kwa moyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumeona katika upendo kuna uvumilivu, katika upendo hakuna kujivuna. Haya, tukiangalia mstari ambao ni wa 5, tunaambiwa haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia upendo haukosi adabu. Kwa hivyo yeyote ambaye anakosa adabu hana nini? Hana upendo. Ati mtu anakupenda lakini anakukosea adabu, anakupenda kweli? Hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kukoseana adabu ni kukoseana adabu, kuna mambo mengi. Kuna majina mnaweza itana, mnakoseana nini? Adabu. Kuna matendo mnaweza tendeana, mnakoseana adabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kupigana ni kutukanana ni kufanya nini? Kukoseana adabu. Leo nakwambia we ni rafiki yangu, tunapendana, lakini kesho ukinikosea tu hivi na kutukana mpaka na watu wa kwenyu na kutukana na maisha yako, vile unakuanga tu na slippers moja, vile unakuanga na shati mbili, alafu kesho tunisamee, nisamee, maisha inaendelea. Kweli hiyo ni upendo? Sio upendo, si ndio? Kwa hiyo upendo tunaambiwa inafaa kuwa na adabu. Jambo la pili, haufuati mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Kuna watu wanapenda kuhesabu mabaya sana. Ulinifanyia leo, jana ulinifanyia, last year ukanifanya. Ukiwa na upendo unafaa kusamehe. Mtu akikosea unasamehe na unasahau. Usishinde ukihesabu mabaya. Ukihesabu unaekea mtu paki. Meshi, wewe nimekuona sana, nimekuona na kuanga tu nakungojea, leo umenifika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kufika hapo. Tukiwa na upendo tunafaa kuwa watu ambao tunasameana, na wakati tunaulizana jambo, hilo jambo linakuwa ni la saa hii, bali la kesho lisikuje, la kesho kutwa lisifanye nini? Lisikuje, na la last year na last year but one. Tuwe tuna deal na issues. Kama ni mimi nimekukosea, deal na mimi saa hii. Usianze kuniambia wewe nilikuona hii siku fulani, nikakuona tena hiyo ingine, ya kwamba wewe hauhesabu mabaya na hauoni uchungu. Kuna watu wanasaidia watu lakini wanasikia uchungu. Mtu anakupea pesa yake anasema ai, pesa yangu ai. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, kama unapenda mwenzako hufai kuwa ni kama unajiona wewe ni slave kwake. Unajua kuna watu wanaona kama wanakupenda na wanaona ni kama wamekuwa watumwa kwako. Yaani anasikia uchungu. Hata akikununulia kiatu anaona uchungu. Kama ni mke wako akikupikia anaona uchungu, anasema hata yeye anafaa kuwa anapika siku moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata siku moja hata yeye anafaa kufua nguo. Huyo mtu hakupendi, maana kama anakupenda anafaa kama ni hizo nguo anafaa afue, akijua anafulia fulani juu nampenda, lakini sinasikia uchungu, anasema namfulia tu, lakini ingekuwa na uwezekano huyo mtu angejisort. Mnajua hiyo maneno? Sasa turekebishe popote ambapo tunaendanga kando. Mstari wa 6 inasema hivi, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, ya kwamba ukiwa na upendo hautafurahia ubaya wa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bali utasimama katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Inasema haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, ya kwamba hatufurahi wakati mwenzako anapata shida, bali tunasimama na haki. Tunasimama na ile ukweli iko. Kama ni dada yetu hapa amepata shida, shida amepata, tusianze kufurahia shida yake. Tunafaa tujue vile tutafanya nini, tutamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bali si ati mwenzako akipata shida wapiga lili, sasa kweli leo amepatikana, wacha tuone vile atafanya nini, tuone vile atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio upendo. Lakini sisi kama Wakristo tumejaa na hizo roho ya kwamba huyu anapotenda hivi ama anapofanyikiwa hivi, sasa sisi tuko hapo tuna watch. Nasema wacha tuone sasa, wacha tuone vile kutaenda. Si hata kuna majirani wanasemanga wakisikia wewe na mume wako mnavurugana, wanasema aka mama kanajifanyanga sana, aka mzee kanajifanyanga sana, wacha tuone leo vile kutakaa huko. Wanasikia tu wanasema uaneni. Bwana Yesu asifiwe. Mnajifanya.